Weka hapa.
Utaelezwa tu.
Napita.
Inama Family Bank.
Nilikuwa napita, nikawasalimia tukaanza kuongea.
Hamujuani?
Kujuana, tunajuana.
Ehe. Aje na mbeleni ulikuwa unajua wajui ulikuwa unapita.
Yaani
Au mlikuwa unasalimia, mlikuwa mnajuana?
Tunajuana.
Ehe, mnajuana aje?
Sasa mtu akikuja akikuuliza kazi na wewe uajiri, si utamwambia ngoje, utampea kazi? Wa my sister. Alafu mi uajiri watu kwa Roma Security Services.
Oh, unaajiri watu. So, wacha huyo akuje tuone kama ulikuwa unamuajiri ama sasa ile story atapea juu ndio wametumana, si ndio tutaamini? Wenye wanakuja wakisema unawaajiri security.
Na si uombe msamaha maneno isha kama ulifanya hii maneno.
Sasa na amejifanya ngumu hataki watu. Na namba 2, juu hiyo ni ulaghai. Ajukirwe sheria cia kiwatho. Na kiri antu baria bakwinyangiria ngavana riitwa out there, itubwe warning. Matu ma ngavana mari on the ground, na information igakinya, na ukarutwa wara uri ngavana utie wira aratangaza kinya imwe, burerire Amiru, tunenkere ngavana time.
Gave out the number by the name Jotham. Namba etikirwe mwekuru wina kaana kanini karugenke gakurira. That's when I started suspecting that this man is a conman. Namba ijiri ni umuringira, irio muinterrogatire ambira mariitwa jawe etagwa Jotham, na atumi Mheshimiwa Kawira Mwangaza, na promise twanya gi county. Then I was wondering, umba promise wa muntu kanya atia na ngugi cia county ciithira iri gazetted through the Kenyan Gazette. That's when I started suspecting. Ndamugwata, ndamuhot down. Bena ekuru bau agweterete, and I don't know whether he has received the money. Nontu ndi ukuringira gintu thaa 8. Umbirie we are expecting to come with 2,000 each and every person. No mbira no received 2,000 for more than 40 ladies. That's what you told me. Ingutipire and more evidence is here. Tia nguoni.
Nakwaria urimi.
Eh, nakupata Ulisema tupatane wapi?
Ndio huyo naongea na yeye.
Opposite Family Bank.
Alafu nikuulize, kuna kitu tunafaa kukuja nayo?
ID and any other testimony. Kwani mko wangapi?
Si ni mimi na Mama Mwende.
Mama Mwende alileta yake.
Eh.
ID and any other testimony.
Hakuna kitu ingine.
Kitu ingine kama nini? Sinafikiria mlikuwa mmeongea na Mama Mwende na
Eh, aliniambia pesa. 2,000. Every person ngiri 2K.
Nai. Person, how many persons? Are you talking on your own ama unaongea na ya person?
Ni mimi na yeye.
Wewe na Mama Mwende ndio.
Let me see, kuna mtu nangoja anitumie, let me see how fast I can send, alafu nikuje. Tutapatana na wewe wapi?
Si nimekuambia niko opposite Family.
Oh, sawa, it's okay.
Na sitakaa sana, wakati naenda.
Sawa, it's okay. How many minutes are you giving me?
Unajua wewe ndio unasema hata ungeweza kuje immediately. Because we are using lunch hour. Alone and go to another business.
But I believe aliniambia uko sure governor alikupromise, Kawira Mwangaza alikupromise hizo vacant, si ndio?
Yaani, Sasa utaongea.
Sawa. Sawa, acha nijipange nikuje. Tuongee.
Si ni wewe umeongea hiyo?
Hiyo ni wewe.
Eh, nimekutape.
Hiyo sauti ni yako.
Ah, ni hivyo. Hiyo hata tu waste time.
Hiyo sauti ni yako.
Hiyo hakuna ku waste time bwana. Shika hiyo simu. Amka bwana.
Bwana.
Ako na zile
Ah, ni hivyo sasa.
Nini zake? Ituchokire wananchi ba Meru nkatho nontu kuma ngavana kuga wagwata any information relevant kiri ofisi ya ngavana tuma na around 12 ukurukira antu betu ba communication tugwatire information kwi muntu akuthiuruka agitagia antu mbecha town na twaraniria na baria bagwititwe mbecha bairite document na mbecha na tomba kugwata muntu ura twamureta ofisi. After interrogation twa realize conman na nagutunya antu mbecha in the name of atumitwe i Ngavana Kawira Mwangaza, lakini tukumwira kwa police station na kugwa.
Today I'm so happy ya kwamba tumepata msaada. Pia ningependa kumshukuru waziri wetu Margaret Kobia. Nimekuwa nikiongea na yeye almost kila siku nikimwambia ya kwamba kuna njaa. Tuko na ushirikiano ama tumeamua pamoja na county commissioner wangu tutafanya kazi tukiwa one team. Tumeona other counties kukiwa na utofauti wa mambo, lakini sisi tuliketi pamoja na ndugu yangu Dunga tukasema sasa ni wakati wa making Meru happy, na tusiweke siasa kwa msaada. The word of God says that kama utashukuru Mungu kwa sababu ya jambo kidogo, our heavenly Father ataongeza zaidi. Lakini kama viongozi tukinung'unika sana na tumepata hii consignment, tunaweza kosa. Kwa hivyo the little that we have tuimanage vizuri pamoja na kamati yetu. Tunataka kufanya kazi kwa pamoja ili mtoto wa Meru ama mwananchi wa Meru asilie tena. Kwa hivyo tumekubaliana na county commissioner ya kwamba sisi tunahudumia one county, na hakuna county ya watu wa county commissioner, hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa mjumbe, hakuna watu wa MCA, hakuna mtu wa chief. Kila mkaaji wa Meru ako katika kaunti yetu ya Meru. Serikali ni moja ambayo inaongozwa na Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumesema tunataka kupatana na tushikane mikono, tuhakikishe ya kwamba tumeleta manufaa katika kaunti yetu ya Meru. Leo nina furaha sana, tumetoka upande wa Kirua tuka launch relief food, na leo tumefika hapa, na nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba tumeweka masikio chini, tumeangalia na tutahakikisha tukiwa na ndugu yangu hapa, relief food imefikia the needy people. Kumekuwa na mahistoria ya kwamba relief inapatikana kwa maduka ikiuzwa, unapata relief kwa manyumba ya wadosi, unapata relief food imetoka nje. Hii yetu ya Meru tumesema ni ya hasara na ni ya hasara na ni ya hasara ambao wanahitaji msaada. Kwa hivyo tumeambiana na ofisi ya county commissioner ya kwamba tutaangalia na tutaweka macho hapo ili yule ambaye ni mnyonge, ambaye kabisa amefinyiliwa, ndiye atapata huu msaada. Na tumesema ikiwezekana, kama hatutafikia kila familia, ikifika kwa our schools ama kama itafika kwa shule zetu, na wewe bado una mtoto kwa ile shule, Na wewe bado kuna jirani yako anasoma. Sisi tutatosheka, tuambie Mungu ni asanti, maana hii ni round 1, kuna round ingine itafika Mungu akitujalia. Tukipata mtu ako na relief food kwake na anajiweza, tukipata mtu ameweka kwa store yake ama kwa duka lake, tukipata government officer ameweka chakula kwake ambaye ni ya relief, sisi tuko na yeye moja kwa moja na tutachukua hatua ya kisheria. Kwa hivyo tunawaomba pia nyinyi muwe ridho, muangalie, maana hii ni ya kusaidia, si ya kuuza. Tukugwatanira na uni na obisi ya county commissioner tuugite turenda kumenyera kana Kameru na bia kuria bibi nontu teka bingi mono na arua kirua twanenkanira kana twariguria 200 bags of rice, 360 beans cionthe nkunia 55 bibi bia rutere rura rwa Buuri East. Buuri West yetu ije turi na arua ya Timau twina nkunia 200 cia mucere kilo 55 5 5. Buuri West twina nkunia 280 cia mung'ao kilo 55 5 5. Na itugucokeria Murungu nkatho nontu bibi tuona ti jotheri kuri nja citiringiumba kumara kurimia lakini ikaumara ciagĩa kainya. Na twaria mantu ja msaada teka tukuga itukuthiria thina yonthe ya muntu katwagwikira kainya gakumba gwita kurimia, atwagwikira kainya gakumba gwita gucwana inya. Kwou tugakara nyomba tuga msaada, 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 msaada. Hapana. Ukipata kilo zako 5 ama 2 ama 3, hiyo ni nguvu ya kuwezesha wewe kwenda kulima zaidi. Na bwana ngugite kuritwa bwaga bukauga uni ni ritho rienu ndi mami wenu na ndi ngavana wenu na mbeca iria ikeja cionthe tukabutarairia ciringi gwa ciringi twabwira uria ciaita ngugi. Na inkumenya na aja mukuri na ntura ingi kwina thina cia baruga cietu cia miunda iria ciaejanirwe igita ria campaign ciari micamukio ya mantu nontu igita riu riari ria siasa. Na ndi imbitite ndakarira nthi bwega na ini nkeja tukare mukuri tukare nthiguru aja tubange ene miunda tukari nthi umwe kwa umwe. Kwou nandi ketha gwi mucamukio jurari o jutithwa juri o kairi kankabuthikira umwe kwa umwe tutigire muntu ekithakene kiawe no ti muntu ugucia kithaka na muntu ungi tukarite nthiguru na babwie nontu ibwo butwire kithakene giki na ibwo bwijene ithaka ibau tukugwatanira. Kwou mpenie igita rika itubanganie baratasi jenu ja miunda na nkaburetera igita ritikuraja.
Katika Meru tumeshapokea ya kidogo ya Buuri East, Buuri West, Tigania West na Tigania East. Lakini vile ulivyoona His Excellency the President akiflag off, vyakula viko njiani vinakuja. Vinakuja. Kila sub county itapokea. Na kile tumesema ni kwamba kwa kila sub county tutengeneze orodha ya wale watu wameathiriwa in priority form, na hata kama itawezekana hizo orodha ziwekwe kwa notice board. Hatutaki siri, hatutaki siri siri, kila kitu kifanywe hadharani. Ndio kama tuna chakula ya mtu mmoja tujue tutapatia yule number 1 kwa hiyo list. Kama kuna chakula ya watu 10, the first 10. Kama kuna chakula ya watu 100, the first 100. Na tumesema katika hiyo kamati, mtu akishashughulikiwa na initiative fulani, the second round iende kwa wale ambao hawajashughulikiwa. Kwa hivyo kuna mashirika mengine kama FAO, Ripples International, kuna mashirika tu mengi, Red Cross na kadhalika. Kila shirika linalotaka kusaidia litaingia tu kwa ile list ambayo tushachora. Hakuna mtu kujifanyia mambo yake mwenyewe. Na kama kuna wale wanafanya cash transfer, lazima iende tu kwa hiyo list.
Tutakuwa tunaenda tu kwa hiyo list. Kwa hivyo tafadhali, nataka niombe wenye viti wa hizi kamati za chini, wacha tuwe macho. Walimu wa shule zile ambazo zimeathirika, pia tungependa hizo shule ziorodheshwe in terms of the most impoverished, the most impoverished, so that tukipata chakula cha shule moja tunaanza na ile ya kwanza. Tukipata chakula cha shule 10 tunaenda kwa zile 10 za kwanza, that way. Na nafikiri wacha tuwe fair to everybody.